Kama itatokea ukashinda ubunge wa Kigamboni, jambo la kwanza lipi ambalo utaweza kuwasaidia wana Kigamboni?
Cha kwanza kabisa nina agenda ambazo ni muhimu sana nikazieleza kwa kurudia ili wana Kigamboni waelewe. Tunazo agenda. Agenda ya kwanza inahusu miundombinu ya barabara ambalo ni tatizo sugu sana kwa Kigamboni tangu nchi ipate uhuru. Kigamboni na mtandao wa barabara zaidi ya kilomita 700 na point. Katika mtandao huo wa barabara ni kilomita 122 tu ndio zimewekwa lami. Unaweza ukajiuliza hii ni nchi au hii ni wilaya iliyo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Unaweza ukaamini hicho kitu? Yaani kati ya mtandao wa barabara kilomita 700, yani kwa lugha rahisi tuseme kati ya barabara kutoka Dar es Salaam mpaka tutumie mpaka Babati ni kilomita 100, yani ni hapa na Kibaha
Ambayo ni kidogo sana.
hapa na tuseme tutumie hapa na Ruvu ndipo palipowekwa lami, huku kwingine ni rafu. Unaweza ukajiuliza, alafu kuna mtu anasema CCM itatawala milele. Unajiuliza hivi mtu hizi na chaji? Alafu mtu anakuambia eti wewe si uende CCM. Unaangalia huyu anajitambua kweli. Sasa hiyo nimeweka mimi kama agenda yangu ya kwanza. Na jambo la kushangaza ambalo hata wewe litakushangaza kwamba Kigamboni tena Mbutu ndio inayozalisha madini ya ujenzi au madini matirio ya ujenzi kwa kanda ya pwani nzima.
Okay.
Kwa maana ya Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Lindi, Mtwara. Pwani. Matirio za ujenzi wa barabara zinatoka Kigamboni.
The Bantu, The Bantu.